Na moja kati ya kituko na kitu cha kuchekesha zaidi ni hizi tuzo kufanyika baada ya ligi kuanza. Hichi ni kituko kiukweli. Binafsi kwangu mimi zimepoteza mvuto. Yes, inawezekana mvuto ukaja baadaye labda kwa sababu ya ushindani uliokuwepo kati ya Jean Charles Ahoua na Pacome Zouzoua, lakini kiuhalisia ile hamu na morali ya watu kutaka sasa kujua sasa kikosi na nini imeshapoteza maana kaka. Yaani tunatajiwa kikosi cha msimu uliopita wakati sasa hivi ligi ishaanza.
Njoo kwenye value ya fans. Nani mwenye value kubwa kati yao watu wawili? Pacome Zouzoua pamoja na Charles Ahoua. Nani mwenye value? Kwa sababu pia kinaangalia hicho kitu.
When it comes kwenye issue ya mashabiki, na hata mimi ukiniambia kwa dhati ya moyo wangu, nani ni mchezaji ambaye ni bora, ni exception, anaweza akakupa kila kitu uwanjani, huwezi hata kulitaja jina la Pacome Zouzoua. Utakuwa ni uzuzu na utakuwa ni ukosa adabu wa mpira wa miguu. Pacome Zouzoua ni mashine ya mpira, ni level nyingine kabisa.
Ni mchezaji gani kwa upande wako ambao unadhani huyo ndiye ambaye anastahili kwa MVP, na kuchelewesha kwa swala zima la tuzo kunawezekana kumemwathiri kwa kiwango kikubwa?
Uhalisia ni kwamba Jean Charles Ahoua ni moja kati ya wachezaji ambao waliperform kwa kiwango kikubwa sana kwa msimu uliopita. Kwanza
Habari gani mwana michezo mwenzangu, kama ilivyo ada huwa tunakutana hapa kupitia Like Media tukizungumza mengi ya kimichezo, yale ambayo yametokea katika vyanzo mbalimbali, na kikubwa zaidi taarifa ambayo imetoka leo, kitu ambacho watu wengi walikuwa nakisubiria kwa hamu sana ni kuhusiana na tuzo za msimu. Kwa maana kila mmoja alikuwa anajiuliza imekuwaje, imepita msimu mpaka msimu unaanza, hakuna chochote kilichozungumzwa, hakuna chochote kilichotajwa kwamba kitaenda kufanyika. Pengine watu walijiuliza kwamba tuzo msimu huu hazipo, lakini leo hii taarifa kutoka TFF zimesema kwamba msimu huu uliopita tuzo zitatolewa mwezi wa 12 mwanzoni. Sasa nikasema nimtafute ndugu yangu Hamisi Kabwe, mmoja kati ya wachambuzi ambao kwa sasa akikutemea madini basi hayo madini yanauzwa kwa bei ghali kubwa sana. Kwa hiyo nikasema nimtafute, pengine na mtazamo wote kuhusiana na hiki ambacho kimetolewa. Hizi tuzo mwezi wa 12, tuzo zitakuwa na maana gani endapo kama kweli zitatolewa? Kuna watu ambao walikuwa wanasubiri tuzo ya mchezaji bora, timu bora, si kitu gani na kitu gani na vitu kama hivyo. Je, zina hadhi kama hizo? Hapa yuko hewani Hamisi Kabwe. Niweze kuongea naye. Hamisi Kabwe, mambo vipi?
Safi Lugano, mambo yaendaje kaka mkubwa?
Safi, habari za mihangaiko?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kaka. Allah anajalia na tunapambana. Mungu anajalia kheri kaka mkubwa.
Bila shaka leo ni taarifa ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria kwa hamu kuhusiana na tuzo za msimu wa 2024-25. Na sasa tuko kwenye msimu ambao tayari mechi zishaanza, msimu wa 2025-26. Imetangazwa mwezi wa 12 mwanzoni ndo tuzo zitaenda kutolewa. Kwako hii ina maana gani?
Kwangu mimi kwanza ni mimi nilikuwa sisubiri tena kwa hamu kwa sababu tayari zishapoteza hata ile hamu na bashasha, lakini vile vile yani hata ile tuseme ile pressure ya kuhitaji hizo tuzo kwangu mimi ilikuwa ishaondoka kabisa. Na binafsi sikufichi, yani Lugano, ni vitu vya kushangaza sana kiukweli, mambo ambayo yanashangaza sana kwenye mpira wetu, na sijui TFF wao walifikiria nini. Of course naheshimu maamuzi yao, naheshimu kile ambacho wanachokifanya kwa sababu wao ndo wameona ni wakati sahihi, lakini sikubaliani nao. Huo ndo uhalisia, kwa sababu vile vile mimi mwenyewe nina maoni yangu, na vile vile nilikuwa nilijaribu kuyatoa mara ya kwanza, of course, na sasa hivi tena nitaendelea tena kuyatoa. Inawezekana mpira wetu ukawa ni moja kati ya channel zenye kituko zaidi barani Afrika. Yaani kana kwamba kama ingekuwa ni kwenye kingamuzi, basi channel yetu sisi ya mpira wa miguu ingekuwa ni channel ya vituko, kwa sababu kila kukicha likitoka hili linaingia hili. Na moja kati ya kituko na kitu cha kuchekesha zaidi ni hizi tuzo kufanyika baada ya ligi kuanza. Hichi ni kituko kiukweli. Binafsi kwangu mimi zimepoteza mvuto. Yes, inawezekana mvuto ukaja baadaye labda kwa sababu ya ushindani uliokuwepo kati ya Jean Charles Ahoua na Pacome Zouzoua, lakini kiuhalisia Ile hamu na morali ya watu kutaka sasa kujua sasa kikosi na nini imeshapoteza maana kaka. Yaani tunatajiwa kikosi cha msimu uliopita wakati sasa hivi ligi ishaanza. Tumeshaona vitu vingi, wachezaji wengine walishaondoka, walishasajiliwa kwenye timu zingine. Kama labda MVP angekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao labda walishasajiliwa kwenye timu nyingine, ingeleta maana gani? So sometimes mimi nafikiri kuna eneo ambalo TFF kama wangekuwa na busara zaidi, bora wangeacha zipite hizi tuzo alafu wakajiandaa kwa msimu unaokuja, kwa sababu tayari ilishaonekana walishaharibu. Lakini hivi sasa tukija kumpa mtu tuzo sasa, hawa labda walipanga kumpa huyu tuzo, walipanga kumpa huyu tuzo. Kwa hiyo kiuhalisia kwangu mimi tuzo hata kama zitafanyika bado kwangu mimi zitakuwa zimepoteza mvuto, zitakuwa zimepoteza maana. Lakini kama haitoshi pia nafikiri itakuwa ni kituko cha mwaka, kwa sababu inawezekana kuna baadhi ya wachezaji wengine walishaondoka. Haiwezi kuwa sawa sawa binafsi kwangu mimi, haijakaa sawa.
Kuna kitu leo kimenichekesha sana Hamisi Kabwe, ni kuna jamaa mmoja hivi mara baada ya kuona andiko la TFF kwamba tuzo zitakuwa mwezi wa 12, akatolea mfano, anasema yani hizi tuzo zinakuja kama mgonjwa ambaye alikuwa anahitaji vidonge vya shilingi 5,000. Kuna watu ambao ni matajiri wakawa kama hawamsikii kabisa, yani hawaoni kama ana umuhimu, lakini ameenda mpaka ameenda maututi, ndo karibia na kufa, ndo anasema tunachanga pesa. Sasa ndo yani watu wakaanza kucheka ile eneo. Sasa hebu niambie, wewe unafikiri huo mfano unaweza ukawa unafanana na hicho kwamba kulikuwa na haja ya kufanya mapema hata kama yani mpaka dakika za mwisho kama kulikuwa kuna maana tena, maana ilikuwa pale mapema kufanya hizo tuzo zikawa na maana. Pengine twende sasa kwenye sababu, pengine kuna sababu ambazo tunaweza tukawahukumu vibaya TFF kwamba mmefanya hivi, lakini kuna sababu nyuma yake ambazo pengine wakituambia tunaweza tukazielewa kwamba ila kweli kulikuwa na haja ya kusogeza mbele.
Kaka, nakuhakikishia hakuna sababu yoyote ya msingi, hakuna sababu yoyote ya msingi wanayoweza kuisema TFF ikaleta maana na watu wakaielewa. Hakuna.
Kulikuwa na uchaguzi lakini wa TFF pengine ndio ilikuwa pressure iko kubwa sana upande huo, kwa hiyo mambo mengine yakawa yakae sawa sawa.
Kaka, kulikuwa kuna kamati ya uchaguzi na kuna kamati inahusiana na masuala ya tuzo. Ni vitu viwili tofauti. Sijui tunaelewana vizuri. Yaani masuala ya kamati ya tuzo ilipaswa kufanya kazi yao na kuhakikisha kwamba tunapata kila kitu, kwa sababu kila kitu kinajieleza kuhusiana na MVP, tuzo ya mfungaji bora na kadha. Hiyo inahitaji maandalizi gani? Inahitaji yaani uchaguzi ufanyike ili iweje? Yaani inahitaji nyinyi TFF mjipange vipi ili iweje? Sio vizuri. Yaani kuna mambo mengine, kwa mfano hivi sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kinchi. Umeona kwa kabisa kuna baadhi ya vyama vya siasa vipo busy vinafanya kampeni, ikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM kinafanya kampeni, lakini bado wamemsimamisha rais ambaye ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kama mgombea wao kwa muhula unaokuja, lakini bado ni rais, bado kuna shughuli zinafanyika, bado kuna mawaziri wanafanya shughuli zao. Yaani haimaanishi kwamba wewe kugombea basi shughuli zingine zisiendelee. Mimi naamini kwa sababu kamati zilikuwepo na kila kitu kilikuwa kinapaswa kufanyika, kinapaswa kuendelea, na kulikuwa hakuna shida yoyote, kwa sababu mfungaji bora wewe Lugano humjui.
Lakini kuna masuala ya chani pia. Hebu yafikirie hivyo Hamisi Kabwe, hebu yafikirie chani pengine ilikuwa imetoweka bize sana.
Chani yenyewe pia ilikuwa ina kamati yake ya maandalizi, na ulikuwa unaiona inazunguka kila media, na tulikuwa tunaikosoa kuhusiana na maandalizi ya chani. Hatukuwahi kuwakosoa TFF, tulikuwa tunaikosoa kamati ya chani, namna ambavyo ilivyokuwa imefanya haya mashindano kuwa ya kawaida. Yani watu ulikuwa uamini kama kuna mashindano yanaendelea katika nchi ya Tanzania. Tulikuwa tunalaumu kamati, tukulaumu TFF. TFF tulichokuwa tunaisisitiza ni maandalizi ya timu ya taifa basi, na hiyo kamati ilikuwa kwa ajili ya kufanya mambo mengine. Sijui issue ya chani kulikuwa kuna kamati zake, sijui issue ya uchaguzi kulikuwa kuna kamati zake, na issue ya tuzo kulikuwa kuna.
Ina kamati yake.
Hiyo maandalizi ya tuzo, kila kitu kwa mujibu wa kanuni za bodi ya ligi na TFF yalipaswa kufanyika na yalipaswa kuendelea, na kila kitu kilikuwa wazi. MVP ilikuwa inafahamika kabisa, walioingia kwenye ile final alikuwa ni Pacome Zouzoua na Jean Charles Ahoua, haikuwa inafahamika yani, kwa sababu wapo wadau, sisi wenyewe wale tunafuatilia kila siku, Lugano unafuatilia mpira, unajua kinachoendelea. Lakini kama haitoshi, kulikuwa unafahamu kuhusiana na issue ya ndi ya mfungaji bora, kikosi bora. Sisi wenyewe tumekaa kwenye media kupitia kambi ya michezo tukataja, na vipindi vingine walitaja vikosi bora, beki bora, na yasofahamu ni vitu ambavyo kiuhalisia ukiviangalia kwa namna moja ama nyingine vinaufua nguo mpira wetu, vinaudhalilisha mpira wetu. Inaonekana kabisa kwamba tunaongozwa yani na watu ambao inawezekana kwa namna moja ama nyingine labda wakawa hawajui nini ambacho wanachokifanya. Hasa kumsi matusi, wataniulia radhi kwa hichi ambacho nitakachokisema, lakini kiuhalisia huo ndio ukweli. Hichi ambacho kinachoenda kufanyika hivi sasa, kuzirudisha hizi tuzo baada ya kila kitu kuisha kwa msimu uliopita, ni kama vile kuridhishana tu, ni kutaka kuwaridhisha watu na kutengeneza trending tu ambazo mwisho wa siku hazina maana yoyote. Binafsi kwangu mimi, maana yoyote Lugano Israeli. Narudia tena kwenye hili, hakuna maana yoyote zaidi ya kuwaridhisha watu kwamba hizi kelele za tuzo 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 zisiendelee kuwepo. Mimi nafikiri ingekuwa ni busara zaidi, kwa sababu walikuwa washaamua kuachana nayo, wangeachana nayo msimu ujao, wakatengeneza utaratibu mzuri kabla hata ya ligi kuisha, zikatoka hizi tuzo na maisha mengine yakaendelea, kwa sababu sitaki kuamini Lugano, unaweza ukapata MVP bado mechi mbili ligi kuisha. Sitaki kuamini unaweza ukapata kikosi bora bado mechi mbili kuisha. Kikosi bora huwa kinapatikana katikati ya msimu, yaani hata bado kama hata mechi 6 mpaka 7 wachezaji wote wanakuwepo. MVP mwenyewe mpaka hizo mechi mbili anakuwepo, au
Yaani hata zikibakia mechi 5 tayari ushaanza kumjua kwamba kwa huyu amekidhi viwango, labda katika mechi hizi kitokee kitu kingine.
kabisa. Na mwisho wa siku Lugano hakuna kitakachoweza kubadilika zaidi, labda kwenye eneo la top scorer tena hapo akiwa wanakimbizana na top scorer, kaka mkubwa inabidi acheze mpaka mechi ya mwisho, ambapo mechi hiyo inaamua na yeye atakuwepo, anajulikana kabisa ni fulani. Mnapanga siku hata mbili kabla ya hapo, mnapanga siku moja kabla ya hapo, na mnagawa tuzo. Ambaye atakayekuwa hayupo atawakilishwa, au mnatengeneza kanuni na utaratibu mzuri ambao utawafanya wachezaji wote waone zile tuzo zina thamani, waweze kubaki. Lakini kwa tuzitoe sijui mwishoni mwa msimu baada ya sijui, kwangu mimi inapoteza maana, inapoteza maana sana.
Sasa Hamisi Kabwe, ukiangalia kwenye barua yao hakuna hata sababu ambazo wamesema ilisababisha. Wamesema tu itakuwa siku sehemu fulani, yani wamesema kwamba itakuwa mwezi fulani, lakini hawajaonyesha hata sababu ambayo imepelekea. Unafikiri pengine wameheshimu wadau au wameona tu tutafata chochote ambacho wao wameamua kukifanya?
Kuridhishana, yani sio kuwaheshimu, ni kuwaridhisha. Na ndio maana hata sababu hawajaweka, kwa sababu end of the, na nikwambia kitu kimoja Lugano, moja kati ya vitu ambavyo vinausumbua mpira wetu ni kuona watu wa mpira, mashabiki labda na wadau, yani kama vile hawajui kitu. Kuna baadhi ya vitu vinaweza vikawa vinafanyika labda kuanzia kwenye vilabu mpaka shirikisho lenyewe la mpira wa miguu, wakafanya vitu yani kana kwamba watu yani kama vile hawajui nini ambacho kinachoendelea, hawajui mpira, hivyo na dharau na kuwadharau tu wadau, kuwachukulia poa. Hawa ni watu ambao tunaweza tukawadanganya kwa kifua, mwisho wa siku maisha mengine yakaendelea. Ndicho ambacho kilichoonekana hapo, na ndio maana hata sababu ya msingi haikuwekwa hapo, hata sababu yoyote basi ya kushawishi haikuwekwa hapo. Kaka mkubwa, narudia tena kuambia kwamba hizi tuzo zinafanyika ni kwa sababu ya kelele zenu nyinyi wakina Lugano Israeli, mmepiga sana kelele, tuzo hazifanyiki sijui nini. Hizi kelele hizo ndo zimefanya wanaona mbona kama nongwa, basi tuwaridhishe. Wamewaridhisha sasa, ndio maana wameamua kutoa hiyo barua tuzo zifanyike, lakini kiuhalisia hakuna sababu yoyote ya msingi.
Hebu tujaribu mimi na wewe kuvaa viatu vya mfungaji bora wa msimu, vile ambavyo umeshafunga, unajua magoli yako yatakupa thamani ukichachukua kile kiatu chako kile kwa kiposti, the way ambavyo milango ya timu zingine zaanza kujua na wadau wengi kufahamu kwamba wewe umekuwa mfungaji bora au MVP. Hebu tuanze yule ambaye ana haki kabisa, ambaye anajua mimi ni mfungaji bora wa msimu, alafu hata kiatu huna wakati huo. Hebu tuvae viatu vyake kwa upande wako kwanza.
Sasa hebu fikiria kwamba Jean Charles Ahoua alipambana akafikisha zile gozi, ushindani kwa mkubwa, alafu end of the day kila kitu alikuwa anaambia bora kuna tuzo zinatoka na kadhalika, na alikuwa anaona tuzo za mchezaji bora wa mwezi zinatoka, like hapo akaambiwa mwishoni mwa msimu kuna tuzo, alikuwa amejiandaa na mwisho wa siku ingempaisha, kwa sababu hata wakati anakuja Tanzania, moja kati ya kitu ambacho walichokitumia Simba Sports Club kuwaaminisha mashabiki zao ni kwamba tumemsajili MVP wa ligi ya Ivory Coast. Ilikuwa ina heshima yake. Can you imagine kwenye soka ufungaji bora ungemtengenezea thamani kiasi gani? Ni kiungo mshambuliaji, lakini kama mfungaji bora alitoka Ivory Coast akiwa kama MVP, kaenda Tanzania kama mfungaji bora, lakini pia yupo kwenye kinyang'anyiro cha kugombania tena MVP. Hao ingemtengenezea thamani sokoni. Sasa sometimes hizi tuzo tunaweza tukazichukulia poa, lakini end of the day kuna eneo linawatengenezea thamani wachezaji. Binafsi kwangu mimi inawezekana kwa kiasi kikubwa sana kumtendea, kwa sababu hata yeye mwenyewe ingeonyesha thamani yake na angejifeel proud kwa kile ambacho anachokifanya. Sasa sometimes hii itapelekea mpaka watu watakuwa wanacheza, kwa hiyo wanafunga, lakini baadaye inawezekana labda kuna uswahili, labda hizi tuzo kweli wanasema zipo, inashusha hata morali. Inawezekana mtu hata asipambane akafanya tu kwa sababu ni timu yake, the professional, anacheza mpira, inabidi afanye hivyo, lakini kiuhalisia anakuwa hata ile morali hakuna, kwa sababu anaona kabisa kuna ujanja ujanja mwingi. Sasa fikiria na tuzo nazo, kuwa na ujanja ujanja jamani, yaani tuzo kitu ambacho kwangu mimi kimenikasirisha. Yaani nilipoona tu ile barua sikutaka hata kuipost, kwa sababu end of the day niliona kama ni zile zile tu siasa za mpira wetu. Ndio mpira wetu unaharibiwa sana na siasa siasa ambazo kiuhalisia zimeonekana hazina maana. Huo ndio ukweli Lugano, hakuna sababu yoyote ya msingi ya hizi.
Lakini Hamisi Kabwe umewataja kama watu wawili. Kwani MVP ni lazima awe na magoli mengi, lazima awe amefanya mambo gani? Maana yake tunakumbuka kuna kipindi ma MVP wanatoka mpaka mabeki au viungo ambao hawajafunga. Kwa nini umemtaja Charles Ahoua, umemtaja Pacome, hujamtaja Faisal Salum, hujamtaja beki kutoka vilabu vingine? Kwa nini umegusa timu kubwa tu za Kariakoo alafu wale ambao wana namba?
Kuna uhalisia na namna ambavyo inavyopaswa kuwa. Uhalisia ni kwamba MVP anaweza katoka kwenye maeneo yote tofauti tofauti, kuanzia kwenye eneo la goalkeeping. Kwa mfano Pimpin Kamara alikuwa na msimu bora sana, yeye alikuwa goalkeeper bora kutokana na clean sheet alizokuwa nazo, sio? Lakini kuna eneo la backline, umeona unakuja kina Ibrahim Bacca, moja kati ya timu ambazo zilizoruhusu magoli machache ilikuwa ni Young Africans, na ndio walikuwa mabingwa wa nchi. Lakini kama haitoshi, kuna eneo la kiungo, moja kati ya viungo ambao walifanya vizuri kwa msimu uliopita, kiukweli huwezi kuacha kutaja jina la Faisal Salum Feitoto Abdallah.
Ndio.
Mshambuliaji, eneo la wings, la mawinga, hayo maeneo yote, huo ni uhalisia ambao wewe unaweza ukatengeneza ya kwamba anaweza akatoka MVP kwenye maeneo hayo yote. Inavyotakiwa kuwa ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanatengenezewa PR, kwa maana ya promotion inakuwa kubwa kwao. Hao sasa inategemea, inawezekana wakawa kwenye sehemu ya kiungo, inawezekana wakawa kwenye sehemu ya backline, inawezekana ikawa sehemu ya goalkeeping ama sehemu ya ushambuliaji. Bahati nzuri kwa msimu uliopita, eneo ambalo limekuwa na PR kubwa sana ni eneo la kiungo cha ushambuliaji, kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa msimu juzi kwa Aziz Ki na Faisal Salum Feitoto Abdallah, ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa msimu uliopita, kutokana na performance ya Jean Charles Ahoua na ushindani uliopo kati ya Simba na Yanga na performance ya Pacome Zouzoua, PR imetengenezwa kubwa sana kuhusiana na wachezaji hao, ndio maana umeona wameingia hapa. Nitakupa mfano, jana zimetoka tuzo za Ballon d'Or, moja kati ambao walikuwa na namba nzuri na wameperform kwa kiwango kikubwa sana kwa msimu uliopita alikuwa ni Rafinha.
Ndio.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini ukiangalia namba za Rafinha, ukiangalia namba za Lamine Yamal, ukiangalia namba za mtu kama Ousmane Dembele,
Dembele.
Rafinha alikuwa na namba za hali ya juu zaidi kuliko mchezaji na alikuwa na performance bora. Yaani kuna muda Barcelona ilikuwa inafeli, alafu Rafinha anaibeba kwenye mikono yake. Na wote ukiangalia Rafinha alikuwa na mataji matatu, Lamine Yamal alikuwa na mataji matatu, kasoro Ousmane Dembele ambaye alikuwa na mataji manne. Lakini PR ikaenda kwa Lamine Yamal pamoja na Ousmane Dembele.
Na zaidi ikawa imeenda kwa Ousmane Dembele. Kila mtu anazungumzia Ousmane Dembele. Na kwa nini walikuwa wanamzungumzia Ousmane Dembele? Kwa sababu huko nyuma alikuwa na kipaji kikubwa sana, kipaji cha hali ya juu
Mpaka kajiunga na Barcelona.
ya kabisa, yani Porto kwa Dortmund, Barcelona
Barcelona kwa matarajio makubwa sana kwamba huenda akafanya mambo makubwa sana, lakini akafeli akufanya kile ambavyo watu watarajia.
hivyo. Sasa umeona hicho hakufanya kile ambacho watu wanatarajia, ndio hicho ambacho kufanya mpaka watu kutengeneza PR kubwa, kwa sababu alifanya kile ambacho wanachokitarajia kwenye klabu ya PSG. Hakufanya kile ambacho wanachokitarajia kwenye klabu ya FC Barcelona, kaja kufanya kile ambacho wanachokitarajia kwenye klabu ya PSG. Kwa hiyo ile PR ikawa kubwa sana, lakini kwa Lamine Yamal bado kijana mdogo katika miaka 18 anafanya wonders, exceptional player. Anacheza wapi? FC Barcelona, klabu ambayo ina PR kubwa sana. Taifa gani? Spain. Alifanya vizuri Euro. PR imekuwa kubwa kulingana Rafinha anatokea wapi? Brazil. Alitokea wapi? Leeds United. Hakuna PR yoyote. Alikuwa anataka kuacha na FC Barcelona. Hivyo hawakuangalia namba zake, hawakuangalia ubora wake. Mwisho wa siku wakatengeneza watu wawili ambao jana wakaenda wakafika mpaka fainali, mmoja akachukua tuzo. Lakini hapo hapo Barcelona kulikuwa kuna fundi mmoja anaitwa Pedri, msimu uliopita alikuwa na msimu mzuri sana sana, lakini nenda kaangalie namba pia za Mohamed Salah kwenye kikosi cha Liverpool.
Ndio.
Kaka, pia PR ni muhimu sana, na kuna baadhi ya vilabu
Pedri ndo Pedri hajaingia hata 10 bora.
hata 10 bora hajaingia, hata 10 bora. Leo nimeona tweet ya Neymar akicheka Rafinha kuwekwa nafasi ya 5, yaani kamzidi mpaka Lamine Yamal kwenye numbers. Wote wanalingana mataji, lakini Lamine Yamal kawekwa nafasi ya pili, Rafinha kawekwa kwenye nafasi ya 5. Can you imagine my brother? Hapo ndio itakuonyesha, hapo ndio inakuonyesha jinsi gani ambavyo kuna namna ambavyo inavyotaka iwe na kuna uhalisia. Sasa uhalisia mara nyingi watu wengi wanaukimbia, wanadili na hii namna ambavyo inavyotaka iwe. Sasa namna ambavyo inavyotaka iwe ndio sasa unamweka Pacome Zouzoua pamoja na Jean Charles Ahoua out. Unaweza kuepuka PR kwenye issue ya miguu na tuzo, kwa sababu ni maoni na kura. Sasa kuelekea kwenye hizi tuzo ambazo zinaweza kufanyika za kiini macho, umeona kiuhalisia lazima ni Pacome Zouzoua na Jean Charles Ahoua ambao walikuwa ni sana. Watu wa Yanga watamuimba Pacome Zouzoua, watu wa Simba watamuimba Jean Charles Ahoua.
Na sisi ambao tunapenda mpira wa uhakika tunamwimba Faisal Salum, tunakuwa tumekosea.
Hilo upo sahihi kabisa, lakini sasa kuna shida moja sasa kwa Faisal Salum Feitoto Abdallah. Kinachomuangusha Faisal Salum, hakuchukua taji lolote, hajachukua taji lolote licha ya kufanya vizuri. Individual brilliance yake ilikuwa ni kubwa, mmoja kati ya matopo assista kwa msimu uliopita.
Kwani Charles Ahoua wakati timu yake anakuwa MVP wa Ivory Coast, timu yake walikuwa mabingwa?
Hawakuwa mabingwa. Ndio maana nikwambia kuna namna ambavyo inavyotaka iwe na kuna uhalisia. Sasa uhalisia ni kwamba Faisal Salum Feitoto Abdallah ukiangalia namba zake zinashawishi kumpa MVP, lakini namna ambavyo inavyotaka iwe PR iko kwa Pacome Zouzoua na mtu mmoja anaitwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua hajachukua ubingwa hata msimu uliopita dhidi ya na akiwa na Simba Sports Club. Uongo kweli?
Ndio.
Lakini PR yake ni kubwa, anawekwa kwenye daraja moja na Pacome Zouzoua. Ni kwa sababu ya PR anaopewa, lakini pia ukiacha hivyo pia numbers alizozitengeneza kwa msimu uliopita. Kingine watu huu ndo msimu wake wa kwanza, kafika tu na performance bora namna hii. Vipi angepewa hata misimu minne au misimu mitano ingekuweje? Kwa hiyo eneo hilo pia watu wanaanza kutengeneza huruma, watu wanaanza kutengeneza busara. Mwisho wa siku ndio maana unakuta wanafanya nini? Wanampa hiyo PR na anafanya nini? Anaenda kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro cha kuwa MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini
Hamisi, wakati Van Dijk anakuwa MVP pale England, kulikuwa na PR kubwa sana, au vigezo ndivyo ambavyo vya wale vya kamati ya tuzo ndivyo ambavyo vilisababisha kwamba aonekane ni mchezaji bora, kwa sababu PR ya mara nyingi iko kwa watu ambao katika eneo la ushambuliaji waliofunga magoli mengi, waliofanya matukio mengi ya kushambulia, lakini beki hana sifa. Lakini Virgil van Dijk, kwa maana beki wa Liverpool akawa beki bora wa msimu, utakumbuka
Nakumbuka kuna eneo moja ambalo lipo. Unajua kuna inategemeana pia na msimu. Msimu unategemea pia na msimu. Ukiacha eneo la PR inategemeana pia na msimu.
Msimu ambao yaani wale wachezaji wote ambao wanacheza kwenye nafasi ya ushambuliaji ambao wana mvuto zaidi wanakosa kabisa PR, na kwa sababu unakuta kipindi hicho hawakufanya vizuri sana. Kuna msimu ambao kwa mfano hapa kwetu ilitokea kipindi anachukua MVP na ndi yani Kibangala, yani Kilitombo Bangala, unakumbuka
Nakumbuka alikuwa anacheza nafasi ya beki, baadaye akamhamishia kama kiungo.
mkabaji, ambacho PR kwa washambuliaji sio haikuwa kubwa. Kwa hiyo watu walizingatia zaidi misingi ya soka na uhalisia, wakaishi kwenye uhalisia, ndio maana wakamchagua. Kwa hata Van Dijk umeona mpaka kuchukua tuzo sijui ya PFA Player of the Year, kuja kuchukua sijui beki bora na kadhalika, yote ni kwa sababu watu walizingatia eneo la mpira wa miguu, uhalisia zaidi. Licha hivyo, acha tu hivyo, nitakupata mfano mwingine. Luka Modric wakati anachukua tuzo, sio kwamba alikuwa na numbers za kutisha, alikuwa sio anatisha.
Ndio.
No my brother. Ya, kwa sababu kuna eneo ambalo watu waliangalia zaidi mpira, namna ambavyo mpira unavyofanya kazi, ubora, huyu mtu ana mchango kiasi gani, watu wakaanza kutathmini kiufundi.
Kwa sababu Hamisi, mimi naona hapa kuna namna ambavyo tunawaonea wachezaji wengi kutoka madaraja ya timu za kati ambao timu zao hazina vitu vingi, lakini mchezaji anajipambana kama ni mchezaji mzuri, ila kwa sababu naangalia wakati ya Simba na Yanga tuna Azam, pengine wengine tunawaua, tunashindwa kuwapa haki zao wale ambao wameonyesha uwezo kutoka katika timu za madaraja ya chini.
Wakagundua
Ndio maana nikasema Charles Ahoua yeye wakati anakuwa MVP hakutoka kwenye timu kubwa, haikuwa timu ambayo imechukua ubingwa pia, lakini alikuwa MVP. Lakini hapa ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa nini?
kwamba lugha inategemeana, ni timu ambayo ni timu ya chini, lakini ulikuwa na kitu gani cha ziada? Yaani ulikuwa una huo exceptional kiasi gani? Yaani unaweza ukawa kwa mfano unaweza ukawa JKT Tanzania, labda tuseme ukawa wewe labda ni Hassan Dilunga, umeelewa vizuri? Katika msimu huo labda umeinusuru labda timu yako kushuka daraja, ama umeichukua timu yako umeipeleka labda mpaka top 4. Baada ya kuipeleka top 4 labda mmeshiriki mashindano ya kimataifa, au labda kuna kitu special umekifanya ambacho kiuhalisia watu wengi walikuwa wanaona watu wengine hawana. Sio vizuri. Mwisho wa siku watu wanataka kufikiria hata kama wanacheza kwenye timu kidogo, kwenye timu ya kawaida. Lakini Lugano, tuongee ukweli, aliyenacho anaongezewa always. Dunia ya kibepari ambayo imejaa mabepari, wenye nacho huongezewa. Yaani huwezi kumtoa mchezaji bora, mchezaji ambaye anacheza Ken Gold, tutadanganyana hata kama anacheza bora kiasi gani. Unamkumbuka Selebwenzi
Nitaka kumzungumzia hapa, alikuja katikati ya msimu akawa na magoli 5.
kabisa, akacheza vizuri. Huwezi kumtoa kwa sababu kuna wachezaji walifanya vizuri na timu zao zimefanya vizuri zaidi. Lakini kama haitoshi pia unaweza ukaenda JKT Tanzania. JKT Tanzania msimu uliopita Wilson Nangu mpaka anachukuliwa na Simba alikuwa na performance bora sana. Yakubu Sulemani mpaka wanaenda mpaka hatua nusu finali JKT Tanzania. Lakini hauwezi kuwafikia kwa sababu timu zao ni za madaraja ya kati na hazikufanya vizuri sana kama jinsi ambavyo timu zingine zimefanya vizuri sana. Kwa sababu lazima tukumbuke kitu kimoja, ligi ni marathon na kinachogombaniwa ni ubingwa tu. Bingwa sasa ndio anatoa vitu vingi bora ambavyo kiuhalisia mara nyingi ndio vinasaputiwa, na ndio hata kwenye kikosi bora cha msimu huwezi kukuta eti wachezaji karibia wanne au watano wanatoka kwenye timu labda yenye level ya kati au inashuka daraja wakawa kwenye kikosi cha timu bora. Yaani kikosi cha msimu huwa kinawekwa kutoka kwenye timu bora. Timu labda imefika nafasi ya pili, nyingine nafasi ya tatu, anaweza akatoka wawili au mmoja. Inawezekana katika timu zile zenye level ya kati akatoka mchezaji mmoja tu ambaye labda ni exception. Sasa unatakiwa uwe na kitu cha ziada zaidi ili uweze kushawishi watu waweze kitu.
Sawa. Sawa.
Umeona?
Nataka unipe oni lako kwa kumalizia. Ni mchezaji gani kwa upande wako ambao unadhani huyo ndiye ambaye anastahili kwa MVP, na kuchelewesha kwa swala zima la tuzo kunawezekana kumemwathiri kwa kiwango kikubwa?
Uhalisia ni kwamba Jean Charles Ahoua ni moja kati ya wachezaji ambao waliperform kwa kiwango kikubwa sana kwa msimu uliopita. Kwanza alikuwa hana majeraha ya mara kwa mara, lakini pili ni moja kati ya wachezaji ambao katika msimu wake wa kwanza namba zake zilikuwa zinatisha. Nakumbuka ilikuwa ni kama GA ya 24 kwa maana goals and assist, Mzidi Pacome Zouzoua ambaye alikuwa na goals and assist nafikiri kama 23 hivi. Umeona goals and assist. So ukiangalia kwa msimu wake wa kwanza, binafsi kwangu mimi, na upatikanaji wake uwanjani mara kwa mara bila kuchagua matukio na namna gani ambavyo alivyokuwa muhimu kwenye kikosi cha Simba kwa msimu uliopita, kachukua ufungaji bora, alikuwa na kitu cha ziada tofauti kabisa ukilinganisha na wachezaji wengi ambao wamecheza kwenye kikosi cha Young Africans ambao walichukua ubingwa.
Njoo kwenye value ya fans. Nani mwenye value kubwa kati yao watu wawili, Pacome Zouzoua pamoja na Charles Ahoua? Nani mwenye value? Kwa sababu pia kinaangalia hicho kitu.
When it comes kwenye issue ya mashabiki, na hata mimi ukiniambia kwa dhati ya moyo wangu, nani ni mchezaji ambaye ni bora, ni exception, anaweza akakupa kila kitu uwanjani, huwezi hata kulitaja jina la Pacome Zouzoua. Utakuwa ni uzuzu na utakuwa ni ukosa adabu wa mpira wa miguu. Pacome Zouzoua ni mashine ya mpira, ni level nyingine kabisa. Lakini uhalisia na namna ambavyo inavyotaka iwe ni kwamba msimu uliopita kwanza, moja kati ya wachezaji ambao walicheza dakika nyingi zaidi alikuwa ni Jean Charles Ahoua. Moja kati ya wachezaji ambao walikuwa ni muhimu kwenye kikosi cha Simba Sports Club alikuwa ni Jean Charles Ahoua. Aliperform kwa kiasi kikubwa sana, alicheza kwa kiwango kikubwa mno na kuweza kuisaidia Simba kumaliza nafasi ya pili. Lakini kama haitoshi, yeye alikuwa na kitu cha ziada ambacho kinafanya aende kuchukua MVP. Kwanza alikuwa top scorer, lakini pili katika msimu wake wa kwanza kwenye GA goals and assist yeye kaongoza. Hicho kigezo pekee kinakufanya kabisa huyu mtu awe MVP. Tofauti labda na Pacome Zouzoua ambaye kwanza yupo muda mrefu kwenye ligi, lakini pili kwa msimu uliopita kama unakumbuka alikuwa anasumbuliwa majeraha, mara anakosekana mechi hizi, yaani kumpata kwake ilikuwa ni kwa nadra mno. Ni basi tu kwa sababu kuna muda niliwahi kumsikia Ally Kamwe akazungumza, kuna muda ilibidi wao wanamlazimisha acheze kwa sababu alikuwa na majeraha, lakini bado alikuwa na performance bora sana. Sasa inawezekana kwa sababu za kishabiki watu wasinielewe, lakini kwa maana ya fakti na uhalisia, Jean Charles Ahoua alikuwa na msimu bora kuliko mchezaji yoyote kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Basi mimi nikushukuru sana Hamis Kabwe kwa kuungana nasi kupitia Like Media.
Nashukuru sana ndugu yangu Lugano Israel.
Tuko pamoja sana.
Asante sana kaka.
Asante sana. Naam, nilikuwa napiga story na Hamisi Kabwe kuweza kuzungumzia kuhusiana na yale ambayo TFF wameyatoa, kwa maana tuzo za ligi mwezi wa 12 zitatolewa. Mpaka wakati mwingine, subscribe channel hii uwe miongoni mwa watu ambao wanafuatilia taarifa na michapo mbalimbali kutoka Like Media. Ciao.